Wa OSHA tutakachojitahidi ni kuendelea kuwapa elimu ya kutosha kuhusu masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Mbobee kwenye eneo hilo kusudi muondoe migogoro kati ya wafanyakazi na mwajiri wao. Lakini tuna haja pia ya kuja kuwafundisha na kuwapa maelekezo kuhusu sheria za kazi. Na nimeomba hapa mwaruhusu wawe na tawi la wafanyakazi. Lakini tutawasaidia kukagua na kuangalia mifumo yenu hapa yote ya kazi kama itaenda kulinda usalama wa wafanyakazi wetu. Na hasa mnapoanza production, mnaposimika mifumo yenu na kuanza production, ni lazima tujue haitakuwa na vihatarishi kwa wafanyakazi. Itaweza kuleta ajali na kuleta vifo. Mazingira yote kwa ujumla wake tungependa yawe ni salama, yawe ni salama, lakini mitambo ambayo mnaileta iwe ni salama kwa wafanyakazi wetu na waweze kufanya kazi zao wakiwa wanajiamini na wakiwa hawana wasiwasi.
Wito ambao ningependa kuutoa kwa sehemu zote za kazi nchini, hasa sehemu za migodi, ni kwamba wanatumia subcontractors ama kampuni mingine ambayo yanawasaidia shughuli zao kuweza kwenda vizuri, ni kwamba wahakikishe kwamba sera za kampuni zao zinasisitiza kuhusu usalama na afya sehemu za kazi. Wasimchukue mtoa huduma kama hajazingatia taratibu zima za usalama na afya sehemu za kazi.
Kimsingi, ili mradi wetu uende vizuri, tunafanya kazi kwenye misingi mitatu. Msingi ya kwanza ni biashara ambayo sisi wote tunatakiwa tuilinde na uwekezaji wetu. Wa pili ni uhusiano. Wa tatu wa mwisho ambao tunaiangalia ni watu wetu, tunajali afya zetu zao. Kama mlivyoona ripoti mlizozipata ni kwamba watu wetu tunazingatia hizi masuala za sheria za afya, hizi periodic medicals tunazozifanya kwa muda, na mkiona kwa watu wote wetu hapa tunaziangalia, tuna zile PPE, basic PPE zote zipo, na Mheshimiwa Waziri alivyoiona site na watu walivyoiongea, na bila shaka ofisi ya OSHA naye imethibitisha kuna changamoto hapa na pale kidogo kwa masubcontractors wetu ambao sisi tutaichukulia hiyo na tutaanza kuzifuatilia na kuihakikisha tunaiweka kwenye utaratibu ambao sisi wenyewe tunazozifuata.
Kwa masuala ya usalama hapa kwenye kampuni hii ya Shanta uko vizuri sana, tukizingatia kila sehemu ambapo watu wanafanya kazi, kwa sababu kuna wale wa mining, kuna wengine ambao tuko construction huku kwenye masuala ya ufundi. Kwa sababu ya hivyo, kuna kila mtu kama masonry, watu ambao wanafanya kazi za rangi, kila mtu ambaye yuko kwenye kitengo chake anazingatia masuala ya PPE. Pia tunaona wenzetu wale wa OSHA ambao wanakuja hapa wanatutembelea kila siku, wanakuja kwenye site zetu wanatutembelea, tunawaona, wanatupa maelekezo jinsi ya kufanya unapokuwa unakosea bwana, usalama uko hivi na hivi. Wanapofika mahali labda wanakuta mtu ambaye hajafanya nanili, hayuko kwenye ule utaratibu wa kazi, na wenyewe wanakuambia bwana, unatakiwa ufanye hivi na hivi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.